Utachezwa katika dimba la KMC Complex, na hii utakuwa ni mchezo wao wa kwanza wa Young Africans wanacheza katika uwanja wa KMC Complex tangia watoke katika wahamie uwanja huu kutokea uwanja wa Azam Complex Chamazi Mbande. Young Africans wanaingia katika mchezo wa leo wakiwa wamecheza michezo 11 wakiwa katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC iko na kujikusanyia alama 27. Ni mchezo muhimu kwa sababu mechi ya mwisho ya ligi kuu ya NBC Young Africans alichomoza na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Namungo Football Club, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi. Ni mechi nyingine tamu ambayo unaipata nje ya Simba na Yanga, Simba na Azam, Yanga na Azam. Lakini katika zile michezo mingine ambayo unasema kwamba unaenda kupata mechi yenye ushindani ya dakika 90 ni Yanga dhidi ya Mashujaa.
Yeah, of course, kwa sababu Mashujaa hata Yanga kwenye time peak yake, Mashujaa ni moja kati ya timu ambayo ilimpa wakati mgumu sana Young Africans. Sana.
Kibonzo akijatoka
Huu ni mchezo mgumu sana, na nimwambia mtu off mic, kaambia Yanga leo atakuwa na kazi kwa sababu Mashujaa ni moja kati ya timu chache kwenye ligi kuu ya NBC ambazo huwa wana uwezo wa kukamia mechi. Yaani wachezaji wao wana uwezo wa kusema hatutaki na likawa. Si unanielewa? Yaani uwezo huo wao wachezaji huo uwezo huo wanao. Umeelewa?
Yes.
Ni mechi ambayo kwangu mimi hisia zangu kwa haraka, ili Yanga mchezo huu uwe rahisi, hautaamuliwa na system ya mwalimu. Ni mchezo ambao una uwezo wa kuamuliwa na individual brilliance, individual performance ya mchezaji. Yaani mtu siku hiyo akiwa yupo kwenye nyakati bora sana, mchezaji yoyote wa Young Africans kwenye mechi za namna hii unaweza ukaamua mechi. Kwa sababu ni mechi ambayo Mashujaa wana uwezo mkubwa wa kupunguza makosa mara 5 zaidi ambao wanafanya kwenye mechi nyingine. So kama unanielewa.
Umakini ukaongezeka.
Haina maana kwamba ni match telling, umeelewa? Lakini kuna madaraja ya wale wachezaji, sio unanielewa, madaraja yale wachezaji wa Mashujaa wana uwezo wa kuzuia mechi. Yaani uwezo wao, wana uwezo wa kuzuia mechi na wana uwezo wa kufanya kitu. Sio unanielewa? Ukiona timu ya daraja la chini na uwezo wa kuleta wachezaji wawili watatu national team, manake hilo daraja waliokuwepo hao wachezaji sio daraja rahisi. Sio unanielewa?